Mada yangu inasema haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume. Na kwa haraka haraka hapa nitataja haki tano za kila mojawapo. Haki tano za mume juu ya mke na haki tano za mke juu ya mume. Hizi huquq, hizi haki ziko nyingi, lakini mimi kwa muda namna ulivyokuwa umetutupa mkono, nitakachofanya nitawatajia haki tano tano insha Arrahman alladhi allama alquran. Bila ya kupoteza muda, nianze na haki za mume juu ya mke. Yani wewe bibi harusi mtarajiwa, ni haki zipi anazokudai mume wako? Ni haki zipi sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu imetuambia lazima mke atimize haki hizi kwa mume wake? Haki ya kwanza, haki ya mume juu ya mke. Haki ya kwanza, wujubu taa, ni haki ya mume kutiiwa. Ni lazima mke amtii mume wake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, innama ta'atu bil ma'ruf, hakika kule kutiiwa kunatakiwa katika mambo yaliyo mema. Akasema tena, la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa kumtii kiumbe pindi anapokutaka ufanye jambo la kumuasi Muumba. Mke unatakiwa umtii mume katika kila jambo isipokuwa pale atakapokuambia usiswali, jambo la Mungu hilo. Kaa kichwa wazi, twende disco, piga pafu kidogo bangi tuchangie kupiga msuba mimi na wewe. Haya mambo hayakubaliki. Pale unamwambia mume wangu, dini inasema natakiwa nikutii katika kila jambo kasoro jambo la haramu. Mfano, huyu bwana Ibilisi ndo kashampanda kichwani wakati wa ibada, akataka akakuchapati, akataka kufanya chapatilization. Ataka kufanya nini? Chapatilization. Akataka akuendee kinyume na maumbile. Mume wangu bana, mimi nataka nimfurahishe bana, nimzuzue, nimshike. Hapana, hilo ni haramu. Mwambie hapa bana babu, hapa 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 hakuna cha chapati wala mandazi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Bwana Mtume anasema hatutakiwi kumtii kiumbe pindi anapokutaka ufanye nini? Jambo la kumwasi Mungu, na hilo ni haramu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Qur'an inaagiza mke amtii mume wake, lazima wanawake wawe na heshima kwa waume zao, hata uwe nani na cheo gani, mshahara gani, sijui utajiri gani, uzuri gani, mumeo ndo mumeo. Mume yuko juu na mke yuko chini. Sikiliza Qur'ani sura ya 4 inasemaje? Suratun Nisa. Allah anasema الرجال قوامون على النساء, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Wanaume wamejaliwa, wamefanywa na Mungu kuwa juu ya wanawake.
Aya hiyo hiyo ukisogea mbele, Qur'ani tukufu inaweka wazi sifa za wanawake wema, sifa kuu za mwanamke mwema. Hebu sikiliza Suratu Nisa, sura ya 4, inasema sifa kuu za mwanamke mwema, mke mwema. Sikiliza, Qur'ani inasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema, fasalihatu, na wanawake wema, sifa kuu, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Kuna nini? Kitchen party naenda, akikwambia hakuna kwenda, hakuna cha kitchen party wala chicken party, kaa ndani. Mwanamke anatakiwa amsikilize, amheshimu na amtii mume wake. Mwanamke jeuri, mwanamke kiburi, mwanamke asiyesikia, anajiona yeye na mume ni ngoma draw, huyo si mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni wanyenyekevu kwa waume zao. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, hawawachiti waume zao. Qur'ani hiyo, chukua hiyo, itakusaidia hiyo. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale wenye kutii waume zao, lakini sifa ya pili, na ni wale wenye kuhifadhi waume zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Leo wanawake wa mjini, mume akitoka sharobaro anaingizwa. Uongo jamani? Leo mchepuko umekuwa ni ndio staili. Leo wanandoa wanachepuka, wanachitiana. Bwana Mtume anasema mwanamke mwema mumewe hata akisafiri lazima astahimili, lazima astahimili. Hawezi kumsaliti mume wake, atajihifadhi, kuhifadhi mwili wake na utupu wake na kuhifadhi heshima ya mume wake. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa au haki ya kwanza ya mume juu ya mke ni mume kufanyaje? Kutiiwa. Mume kufanyaje? Kutiiwa. Lazima umtii mume wako. Nenda haraka haraka. Haki ya pili, haki ya pili, haki ya pili, tamkinu zauji min alistimtai. Haki ya pili ambayo mume ana mdai mke na ni wajibu wa mke atekeleze haki hiyo kwa mumewe, ni mke amstereheshe mume wake. Kwa kuwa tupo katika semina na vijana watupu, na mimi kijana wa TMK wanaume, nataka niseme bibie akiomba vyombo mpe vyombo. Tumeelewana vijana eh? Hii ndio maana yake. Haki ya pili, mume akimtaka mke wakati wowote na mke hana sababu za kisheria, si mgonjwa, hana homa, hayupo katika eda, katika ada, katika hedhi, hapaswi ambanie mume wake, kwa sababu Allah kajalia kitendo hicho kuwa ndo kitendo pekee cha starehe baina mke na mume. Na wanaume wadogo zangu, dada zangu, wanaume sisi tunajuana, wanaume madhaifu, hakuna anachotaka zaidi ya hicho. Mpe basi na ashibe tuone. Hilo la kwanza. Hii ni haki ya pili.
Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3065 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1436. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje: mume akitaka haki ya ndoa, mke akambania, mke akakataa, akaamua kumkomoa, Bwana Mtume anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mume akimwita mke katika kitanda, bimaana sasa anataka haki yake. Faabat, mke akakataa, sijisikii, sitaki, umezidi, kwani imekuwa kama dozi ya malaria, asubuhi, mchana, jioni, analeta maneno ya kimjini mjini. Bwana Mtume anasema fabata ghadbanun alaiha, mume ikabidi aufyate alale huko ana kinyongo. Kitendo cha kulala na kinyongo, laanatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule anatandikwa laana na malaika mpaka asubuhi, mpaka alfajiri, unakula laana tu. Wewe umegeuka kushoto, nimemkomoa. Kumbe umejikomoa mwenyewe, unakula laana za nani? Za malaika mpaka asubuhi yake. Lakini pia wadogo zangu na nyie, msifanye kama dozi ya malaria, mtakufa kabla siku zenu. Na hilo tunatoa angalizo. Wengi wenu najua Mwenyezi Mungu bado hajawafungulia, mnakaa nyumba za kupanga. Na mimi namuomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na baraka zake, katika sura 24 Suratul Nur kasema, mkioa nitakutajirisheni. Wote wafungulie milango ya riziki. Asiyekuwa na nyumba yake awe na nyumba yake. Mwenye kipato kidogo Allah ampe riziki bila ya hisabu. Allah wamiminie riziki na wamiminie khair na baraka, na wajalie wawe na uwezo wao waweze kuendesha maisha yao. Sasa mwenzangu mie unaokaa nyumba ya kupanga sasa, baada ya dhuhuri mambea kibao wamekaa nje, mapashukuna wamekaa nje. Basi jiongeze, kuwa na heshima, subiri basi giza liingie. Mambo mengine mtafedheheshana nyinyi wenyewe. Haki ya pili hiyo, bibie, haki ya pili unayodaiwa ni hiyo. Na sina ufundi sana kufafanua ya mambo, Sheikh Abdurrahman ndo mambo yake, kwamba binti wa Kiislamu lazima awe profesa chumbani. Sheikh Abdurrahman ndo anajua zaidi, baba Kiruwashi. Haya sio mambo yangu. Haki ya tatu, tunakwenda haraka haraka. Haki ya tatu, adamul khuruji min albaiti illa biidhni zawjiha. Haki ya tatu ya mume juu ya mke ni kwamba mke asitoke nje ya nyumba ya mume wake bila ya ruhusa ya mume wake. Kuna wanawake ruhusa zao baibui lao, akishautinga tu haombagi ruhusa. Kuna kuomba idhini na ruhusa na kuna kutoa taarifa. Wanawake wengi wanatoa taarifa. Wadogo zangu, msitoe taarifa, omba ruhusa, omba ruhusa. Mtu kashavaa, anajiangalia kwenye kioo, inaitwa dressing table, anajipakapaka mambo yake mazagazaga, kusaza, natoka natoka. Sasa hapo unaniaga, unaniomba ruhusa, unanipa taarifa. Sasa pale ndo useme hakuna kutoka, patachimbika, si ndio? Kashaweka na waitu kutoka, si ndio? Kabla hujafanya hayo bibie, kabla hujaenda bafuni kukoga, kuvaa, mwambie mume wangu, kesho asubuhi kuna mtu fulani anaumwa, naomba ruhusa ujue kabisa mapema. Lakini ruhusa yako ikiwa ni baibui lako, wallahi hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ni haki ya mume mke asitoke ndani ya nyumba bila ya ruhusa ya mume. Sikiza Bwana Mtume anasemaje katika hadithi iliyo sahihi. Bwana Mtume anasema, ayyuma mra'atin kharajat min baiti zawjiha biidhni ghairi zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yoyote atakayetoka katika nyumba ya mume wake bila ya idhni ya mume wake, bila ya kibali cha mume wake, bila ya ruhusa ya mume wake, kajitokea tu. Bwana Mtume anasema mwanamke yule malaika wanamlaani mpaka atakaporudi. Na laana maana yake malaika wanamwomba Mungu huyo mfukuze katika rehema zako. Balaa si balaa. Malaika wanamwomba yeye Allah, mfukuze huyu kwako, mfukuze katika rahma zako. Kwani Ibilisi alilaaniwa kwa sababu gani? Sikafukuzwa. Sasa maana yake ukisikia umelaaniwa, maana yake Allah amekutoa na amekufukuza katika rehma zake. Kwa hiyo usitoke bila ya idhini ya mume wako. Tumeelewana jamani eh? Na hapo naweka angalizo. Na hapa naweka angalizo. Baadhi ya wanaume kwa kweli tumekosa hikma. Huwa wanaweka masharti magumu, Shekhe Baba Kirwasha, kwamba ukitoa mguu wako hapa, masharti yangu mimi mwanaume, ukitoa mguu wako hapa bila ruhusa yangu ndio talaka yako. Huyo anaitwa AKA mzee wa matalaka. Utakiwi Muislam kutamka neno la talaka. Hakuna jambo ambalo linamfurahisha baba lao Ibilisi kama talaka. Unajua Ibilisi ni mkubwa sana kuliko baba yetu Adam. Baba yetu Adam ameishi duniani zaidi ya miaka 1000. Anaumbwa anamkuta Ibilisi yuko hai. Ina maana Ibilisi si mkubwa. Adam yuko hai kafariki. Adam yuko hai kafariki. Kafariki, lakini baba lao bado anadai yuko hai. Ibilisi yuko hai jamani, hajafa. Na akamwomba Allah asife mpaka kiyama. Allah akamwambia kufa utakufa, lakini nitakupa muda mrefu, endelea kupotosha. Sasa hivi Bwana Mtume anasema kakunja nne, kajenga banda lake juu ya bahari. Ibilisi anaishi wapi unajua? Ibilisi anaishi baharini sasa hivi. Inna iblisa wadaa arshahu ala alma. Iblis ameweka arshi yake, jumba lake la kifahari juu ya maji. Katika Musnad ya Imamu Ahmad, juu ya bahari. Wazee wa Coco Beach, salamu kwenu, mnaenda kumchokoza huyo, mnamfuata mpaka nyumbani kwake. Sasa Bwana Mtume anasema huyu bwana huwa sasa hivi hanyanyui miguu, hakuna wa kumsumbua. Yaani wanaume wa zama hizo wala hawamsumbui. Yab'athu sarayahu, anatuma vijukuu vyake, vitukuu vyake, vilembwe vyake, vitu vidogo vidogo tu anawatuma, haya nendeni sasa mkawapotoshe. Sisi leo wanaotusumbua mitaani ni wajukuu wa Ibilisi, watukuu wa Ibilisi, vilembwe vya Ibilisi. Mwenyewe kakunja nne, hanyanyui, asema hapa kuna mtu hapa. Maswahaba ndio nilikuwa napambana nao, hao hamna mtu hapa. Sasa anatuma watu wake, akishatuma watu wake, akishawatuma sasa vijana wake, watoto wake, wajukuu zake, vitukuu vyake, vilembwe vyake, wanampelekea ripoti, wanafunga mstari, wanaweka, wanakaa mstari. Haya, wewe umefanya nini leo? Ah, leo bana nimegombanisha fulani na fulani mpaka ngumi mkononi. Yaani wewe kutwa nzima watu wawili, umegombanisha watu wawili tu, kaa pembeni. Wewe umefanyaje? Mimi nimemfanya leo mtu fulani mpaka sengenya. Kusengenya dhambi kubwa, lakini leo hujanifurahisha, dhambi moja, tukaa pembeni. Yule atakayempa nyota, ambaye atampandisha cheo, anamwambia kuanzia leo wewe ni minal muqarrabin, utakuwa chawa wangu. Ni yule atakayesema leo nimepambana na mume na mke mpaka nimevunja ndoa, talaka imetoka. Sasa wazee, talaka ni kitu kibaya sana. Yaani ukitoa talaka maanake wewe ni chawa wa nani? Chawa wa nani? Umemfurahisha Ibilisi. Manake yule aliyekusababishia wewe kutoa talaka, yule mjukuu wake yule anaenda kukua chawa kule. Umempandisha mtu cheo ujue. Tumefahamiana jamani eh? Kwa hiyo tuhakikishe tusiwe na tabia ya kutamka tamka talaka kwamba bana wewe bana hapa nyumbani kwangu, polisi zangu, utaratibu wangu, ukitoka bila idhini yangu ndo talaka yako, ukishika simu yangu ndo talaka yako. Hili jambo halitakiwi, usitamke neno la talaka. Tumeelewana wazee? Sasa suali sasa, ndo ushasema, ndo ushasemaje? Ndo ushasema kwamba bwana ukitoka bila ya ruhusa yangu ndio talaka yako.
Ukienda kwa huyu mama wa jirani, mimi simkubali, ndio talaka yako. Ukishika tu simu yangu ndo talaka yako. Alafu yule bibi akafanya hayo, katoka bila ruksa yako, kaenda kwa mama wa jirani bila ruksa yako, kashika simu yako. Je, talaka imetoka haikutoka? Maulama wameikhtilafiana ndugu zangu, kuna ikhtilafu kubwa kweli kweli, kuna mgogoro mkubwa kweli kweli wa maulama juu ya talaka ya aina hiyo. Inaitwa at-talaqul muallaq, talaka iliyotundikwa, talaka iliyoambatana na sharti. Ukifanya hivi basi ndio talaka yako. Wako waliosema talaka hiyo inatoka bila ya wasiwasi wowote, na wako waliosema hapana, hii talaka haimo kabisa kwenye Qur'ani na Sunna, haikubaliki. Kauli ambayo mimi naishika siku zote ya maulama ni wale waliosema talaka hiyo kabla ya kuhukumu imetoka haikutoka, tumuulize mwanaume na tumwapishe kwa utukufu na jina la Allah, atuambie ulikusudia talaka au mkwara ladhi. Mmenielewa? Wewe bwana, wakati unamwambia ukishika simu yangu ndo talaka yako, moyoni ulinuia talaka kweli au ulikuwa unamtisha tu, unamchimbia mkwara? Ikiwa Allah anakushuhudia nia yako haikuwa talaka, bali ni mkwara tu, asisogelee simu yako, hakuna talaka hapa. Lakini kama ulinuia talaka kweli, ngoma imetoka, hiyo ni talaka. Na akiapa wallahi ukitoka ndo talaka yako, kisha hajakusudia talaka, hajanuia talaka, bali alikusudia mkwara ladhi, alikusudia tukumtisha, kumkhofisha, ni mkwara tu kwamba asisogelee simu yake. Tunamwambia bwana, Allah anashuhudia, Allah anashuhudia ndani ya moyo wangu, sijakusudia talaka. Kile kiapo sasa wallahi kinafutwa vipi? Wanawachuoni wanasema hicho kiapo kitakuwa ni kiapo cha yamini. Inabidi ili kiapo akifute afanye moja kati ya mambo manne. Jambo la kwanza, ulishe maskini 10. Ulishe maskini 10, aka wazee wa kuapa hapa, sikilizeni vizuri. Mnaapa alafu mwisho mnashindwa kutekeleza kiapo. Unalisha maskini 10 au unavisha maskini 10. Mnajua kuvisha? Unafanyia shopping, unaenda kuwanunulia nguo. Umeshindwa, unaacha huru mtumwa. Umeshindwa kabisa, unafunga siku 3 mfululizo. Tumeelewana jamani eh? Hivyo basi haki 5 za mume juu ya mke, yani hizi wewe unamdai yule. Haki ya kwanza tumesema, mshasahau, mshavurugwa tayari. Kutiiwa, lazima kutii, kuheshimu, kusikilize. Yaani baba yake akimuita njoo kesho nakuhitaji, wewe ukimwambia usiende, anapaswa kusikiliza wewe, sio baba. Ndio tumeelewana eh? Ila wewe tumia busara, huyo sio uyoga, hujamwokota huyo. Huyo amezaliwa na wazazi wakamlea akanona mpaka ukamaindi mzee ukampenda. Wazee wake wamemuita, wacha aende apate. Waswahili wanasema wacha apate baraka za wazazi wake, si ndio? Fanya hivyo, usimzuie kwenda kwa wazazi wake. Na wewe bibia usifanye ndodozi kila siku kwa mama, kwa baba. Wewe ushakuwa mkubwa, mwenzako sasa hivi ni mumeo, kaa kwa mume wako. Wazazi kwaheri kwa kuonana. Wamesema kuonana ni majaliwa, si ndio? Kwa hiyo nenda hata kwa mwezi mara moja, sio kila Jumapili, kila siku kwa baba na mama. Maisha gani sasa? Si bora usingeolewa kwa kadhao tu bana. Tumeelewana wazee eh? Kwa hiyo haki ya kwanza ni kutiiwa, haki ya pili kustereheshwa. Nimetumia lugha ya mjini, lazima ukiomba vyombo atoe vyombo. Ni semina jamani yo. Na mtu asiseme bana shehe vipi sijaongea neno baya, sio tusi. Hakuna mwenye aya wala hadithi wa kuniambia bana hapo umekosea, toa aya. Aya gani amesema kuna vyombo? Sasa tumeelewana eh? Haki ya tatu Asitoke nje ya nyumba yako bila ruhusa yako. Haki ya nne, haki ya nne, si ndio jamani eh? Katika hili la kutotoka nje ya nyumba yake bila idhini ya mume wake, naomba wanawake niwakumbushe jambo moja. Wanaume, mume Allah kampa daraja juu ya mkewe. Allah anasema ndani ya Qur'an, walirrijali alayhinna daraja, na wanaume wamepewa daraja juu ya wake zao. Yani mume yuko juu, mwanamume yuko juu bwana, mwanamke lazima awe chini. Qur'ani imesema hivyo, na huo sio ubaguzi, huo sio ubaguzi, ndio nature ya mwanaume alivyo. Allah alivyomuumba, yeye ndo msimamizi, yeye ndo kamanda wa nyumba. Tumefahamiana? Sasa imefika pahala Mtume anasema bibie, funga za sunna hupaswi kufunga wakati mumeo yupo mpaka uombe ruhusa. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Sikiliza Mtume anasemaje katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4899, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 3065. Bwana Mtume anasema la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun, si halali mwanamke yoyote kufunga funga za sunna ili hali mumewe yupo hajasafiri, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Mume wangu, kesho Jumatatu naomba nifunge sunna ya Mtume na mimi nikuombee mambo yako yanyoke. Wewe kubali kabisa, unajua huyu bibi kesho anafunga. Kwa nini Uislamu, Mtume kwa nini anasema asifunge mwanamke funga za sunna ila kwa idhini ya mume wake? Kwa sababu mume anaweza wakati wowote akarudi akarushwa roho huko mitaani. Dada zangu huko nje kuna wanaorusha roho, ni mabingwa kurusha kifua huko, sawa? Na hapo Shekhe Baba Kirwasha unapaswa uambie majuba haya ni nje, ndani hakuna juba, ndani ni skin tight, ndani ni kitopu kile kama cha mtoto mdogo, kwa sababu wanaume wengine hayo hawavaliwi. Akitoka nje kwenye daladala, kuna mwanamke amekula kimini cha ajabu, mapaja yako wazi wazi, kajipodoa, nywele kazichana, akiangalia mimi nyumbani mke wangu, kila nikiingia na dera, dera lenyewe linanuka vitunguu saumu. Ni lazima atoke nje ya ndoa kama hana imani. Sasa wewe unatakiwa kila siku uwe bibi harusi, sio tarehe 30 tu ndio bibi harusi, siku zote. Unajua ndo anarudi bibi, unaingia bafuni na azima kidogo material Sheikh Baba Kirwasha, Unajipodoa, unajitengeneza, unanukia, unavaa kila anachokitaka, akiingia ndani kwa smart, hatoki. Sio ndio kuangalia mpira, hakuna mpira, iko ndani, Simba na Yanga. Umeelewa jamani eh? Lakini ukiingia nakuta karibu mume wangu miko kwa pani. Pengine huko ashavurugwa, anataka haki yake, akikukuta hujapendeza anapata kinyaa. Hapana, muda wowote unatakiwa umvutie, uwe maridadi. Tumeelewana jamani eh? Sasa ndio maana Mtume akasema usifunge funga za suna bila ya idhni. Kwa nini? Anaweza akataa akakutaka kimwili na wewe umefunga ukamkwaza, kile kitendo cha kumkwaza tu, basi Mtume anaona hii si sawa, bora umwandae kesho nafunga. Kisha akasema wala ta'dhana fi baitihi illa biidhnihi, wala si ruhusa mwanamke amuingize kwenye nyumba ya mume wake mtu yoyote ila kwa idhini ya mume wake. Pokea pokea wageni tu, karibu shemeji, shemeji baraa, mashemeji ndio hatari kwa taarifa yako. Mtume kasema, alisema nini shekhe? Alhamu almaut, shemeji ni kifo, anaua dakika mbili. Mtume kasema mlangoni nani? Salamu alaykum, nani? Shemeji yako. Shemeji si unajua Mtume kasema mundani haingii bila kaka yako kuwepo. Hivi ni wadogo wangapi waliogeuza kibao wakachukua mashemeji zao? Kaka yuko bize na mambo yake, shemeji wa kiume unamweka ndani. Usimweke mdogo wako ndani, sina kisokoro kwinyo.
Anakaa na shemeji, shemeji. Tena siku hizi sio shemeji, shem. Shem. Shem, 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 mwisho shem kweli. Oho. Tumeelewana wazee? Mdogo wako mpangie chumba, usimweke kwako. Sikufundishi roho mbaya. Sheria ya dini haitaki mdogo wako baba mmoja mama mmoja amwone mkeo. Eti shemeji, shemeji ndo nini? Kile ni chombo cha mtu mmoja. Na ndio maana mimi nakataaga siku ya harusi wasela, tupeni mke wetu, tupeni mke wa nani? Wangapi? Alafu na unakubali, tupeni mke wetu, tupeni mke wetu, tupeni mke, wewe unakubali. Waambie hamna adabu, mke wa mmoja tu. Alafu unakwenda chumbani kumchukua mkeo sasa. Asiingie mtu na wewe, eti mnaingia eti company, marafiki zangu best man, mwambie babu unaishia hapa best man. Mwanamke mwanandani kapendeza, kapakwa hina, kapakwa piko, kifua kiko wazi, anaona da, macho anamtoka, da, jamaa kaja kuchagua huyu. Wewe unaona sawa tu. Utakiwi, ndio Uislamu huo. Japo nawachekesha lakini ndio Uislamu. Tumeelewana wazee? Haya. Tuko kuna nia ngapi? Ya nne, ya tano jamani. Tunakwenda ya nne bado. Ya kwanza ipi? Kutiiwa, alafu amstareheshe mumewe, alafu asitoke kwenye ndani yake, asitoke nyumbani kwake bila idhini yake, si ndio? Haki ya nne, asimkaribishe kwenye nyumba ya mume wake mtu yoyote ambaye yeye na mume wake picha haziendi. Mtume kasema, wewe nikupeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe unajua kabisa kaka yako na shemeji yake kidogo wamepishana, si ndio? Mtume anasema mtu yoyote unayemjua na mume wako hawapatani, hata kama ni baba yako mdogo, usimkaribishe mule ndani. Mwambie baba mdogo, nakuja mimi nyumbani kukuona. Mule ndani asiingie. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sikizeni sasa hiyo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1218 anasema walakum alayhinna alla yuti'na furushakum ahadun takrahunahu, na ni haki yenu juu yao wasiwakaribishe katika masofa yenu, sitting room yenu, majlisi yenu, mtu yoyote ambaye nyinyi hamumpendi. Imetokea bahati mbaya mume wako na kaka yako wamepishana, hawapendani, kaka yako usimkaribishe nyumbani wakati mumeo hayupo. Mtume kasema, angalia Mtume anasemaje, fa in fa'alna dhalika, ikiwa mwanamke atafanya hivyo akamkaribisha mtu ambaye na mumewe hawapatani, mumewe anamchukia, wanachuki na mume wake, akamkaribisha kwenye nyumba ile wakati mume hayupo, fadribuhunna darban ghaira mubarrih, basi wapigeni tena kipigo kisichoumiza. Na hapo niseme kwamba Uislamu umeruhusu kumpiga mwanamke, lakini kipigo kisichoumiza. Ama kipigo cha mbwa koko, hicho Mtume akijui, hicho cha kwenu nyie. Na ndio maana Qur'ani nitaeleza hapo zile njia nne za kumrekebisha mke. Naomba nimalize. Haki ya tano, haki ya tano ya mume. Mtume amesema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake. Nyumba hapa nakusudiwa nyumba kama nyumba na watoto kwa ujumla, kama mtapata watoto. Na atakuja kuulizwa mwanamke juu ya uchungaji wake, atakuja kuulizwa mwanamke uchungaji wake juu ya nyumba ya mume wake. Nyumba ikiwa shaghala baghala, nyumba rafu, yani mume akiingia na mgeni wakati wote aseme kweli ndugu yangu ana mke, nyumba muda wote inanukia, nyumba muda wote ni safi, ni smart. Na ndio maana Uislamu umesema mwanamke ni mama wa nyumba.
Siku hizi ndo mambo yanabadilika na yeye anafanya kazi. Uislamu hautaki mwanamke afanye kazi. Uislamu unasema mwanamke ni boss, akae ndani amtume mume ndo akamtafutie. Amwambie tu bana umeme umeisha, anatuma titi tayari, ingiza hizo namba. Sijui ukirudi bana rudi na chumvi, anarudi na chumvi. Yeye ndio nani? Ndio boss na wewe ndio boy. Ndio tumeelewana wazee? Kwa hiyo hii ni haki ya mume juu ya mke. Hizi ni tano za haraka haraka, na kama nilivyosema kwamba haki ziko nyingi, lakini nimependa leo kuchukua tano huku na tano huku. Namna ya kumrekebisha mke,